Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa tupo na Kilindo Yanga kwa ajili ya kuzungumzia zile taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi kubwa katika yote ambayo laihusu klabu ya Young Africans. Ni baada ya kusafiri na kutua pale Rwanda kwa ajili ya mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport ambao utachezwa siku ya kesho tarehe 15. Nini ambacho wanatarajia mashabiki wa Young Africans? Nini ambacho wanakiona kwa kikosi chao kipya cha msimu 2025 2026? Kilindo tuko naye hapa, atatuambia mengi ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans akiwa kama shabiki na mwanachama hai wa Young Africans. Kilindo, mambo vipi?
Bwana salama kaka, vipi hali?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko poa, ndio maana tumekuja tumeonana leo hapa, tuko fresh kabisa.
Bwana Kilindo, Young Africans tayari wameshawasili pale Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports, na utakuwa ndio mchezo ambao tunaenda kuiona Dar es Salaam Young Africans mwelekeo wake wa msimu 25 26. Wewe yapi ambayo unayatarajia kwa Young Africans baada ya kwenda kutua Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports kwenye Rayon Day?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wangu wamefika salama, benchi la ufundi, wachezaji na uongozi kwa ujumla na baadhi ya mashabiki walioenda. Kwa hiyo nashukuru wamefika salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kilichobaki kuomba Mungu tufike kesho salama ili tuweze kukiona kikosi cha Yanga, ingawa sio chote kwa sababu wengine wapo timu ya taifa au watakao kuwepo, naamini watafanya vizuri na tutafurahi kuwaona.
Kwa namna ambavyo umeitazama Young Africans hii ambayo imebakia, hasa wachezaji wengi ni wa kigeni ambao wamesajiliwa na Young Africans, nadhani macho ya wengi yanaenda kutarajia kuona wachezaji hao nini ambacho wanakifanya. Wewe unatarajia nini kwa wachezaji? Wewe ni mwanachama hai wa klabu ya Young Africans na mazoezi kadhaa ushayashuhudia, unatarajia kwa wachezaji kigeni?
Kwangu mimi nasema kwanza wachezaji wa kigeni ndio nafasi yao. Maana kuna baadhi ya watu hawapo kwa sasa kwenye timu ya Yanga, wapo kwenye timu ya taifa. Waliopo naamini kesho watapata asilimia kubwa sana ya kucheza na kuonyesha kwa mashabiki wa Yanga kwamba wakoje na watawafanyia nini wana Yanga. Kwa hiyo mimi nawaombea kesho wawe na mchezo mzuri, ingawa sio wa kikombe, ni mazoezi, lakini mazoezi mechi, kwa sababu watu wametuita kwenda kuwaonyesha kikosi chao msimu unaokuja kwenye ligi yao Rwanda, wanataka wawe vipi. Kwa hiyo na sisi tumekubali kupokea huo mwaliko kutokana na ukubwa wetu, tutaenda kuwaonyesha matobo yao na ubaya wao au na uzuri wao, tutaenda kuwaonyesha. Mimi naamini tuko vizuri na tutafanya vizuri. Burudani Rwanda tutaipeleka ipasavyo.
Na tuseme ndio ushindani wa kufunga msimu ndio umeanza kwa Young Africans. Nakumbuka mlikaribishwa kule kwenye msimu ulioisha mlikaribishwa kule South Africa kwa ajili ya Toyota Cup, lakini ni moja kati ya kombe ambalo limehesabiwa kwa Young Africans kuchukuliwa msimu uliopita. Nadhani na hili nalo pia mnaenda kujinasibu pia.
Sio tu hilo, kwa sababu kwenye huo mwaliko nimeona jana, nimeona tena tangazo, kuna mechi, kuna timu tena nne ikiwemo Azam, sijui kuna timu gani na Rayon tena na Yanga. Inatakiwa tena kichafuke ili kuna yani kamda mfupi kama ile tulichofanya South Africa, nayo naona Rwanda wamekirudia. Kwa hiyo kesho tunanoa vifaa vyetu kuviandaa kikazi. Kwa hiyo hayo mengine yatakuja mbele.
Lakini Edwin John naye kaonekana kusafiri na kikosi cha Young Africans na akiwa ni mchezaji wa pale Singida. Nini ambacho kipo kwa Edwin John na Young Africans?
Mimi nilikwambia sasa hivi mchezaji yoyote akifuatwa na Yanga ana kujiuliza mara mbili, ni kufungasha mabegi kwenda klabuni. Kwa hiyo hata John sio mchezaji mbaya, kama ameona nafasi inamfaa sasa kuja Yanga, si tunamkaribisha hata kama bado hajatambulishwa, ila naamini Yanga hawezi kumchukua mtu na yule mchezaji wa watu, hawezi tu kumchukua kiasara bila makubaliano yoyote. Kwa hiyo naamini Edmund John namuombea kama amekuja Yanga kufanya kazi, afanye kazi, atakapopewa nafasi atuonyeshe na sisi turidhike kabisa.
Lakini wakati nyie mnaendelea pia wapinzani wenu ambao mnavuta ni kuvute katika msimu ulioisha naona mlikuwa mnagombania ubingwa mpaka dakika za mwisho ndio mkawaonyesha kwamba sisi ndio mabingwa Young Africans. Nao pia wanaendelea kufanya yao kule Misri. Nadhani kama unafuatilia mchezo ulioisha wa kirafiki wameshinda goli 2. Huku ni Bajaber pamoja na Soa wanazidi kuweka. Ukiwatazama wekundu wa Msimbazi, hawatii pressure kidogo kuelekea kwenye msimu ujao?
Yani kizuri Simba hajawahi kufanya vibaya kwenye pre-season yake siku zote. Huwa anafanya vizuri.
Huwa anapoteana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, na hayo ndo matokeo ya mpira yalivyo. Maana nimeona interview moja amefanya mzee Masato wakati anasema kwamba wamecheza na sijui wauza mashelisheli, akasema ile ilikuwa timu imekamilika na wachezaji 11, na ndio maana wakaingia uwanjani wakacheza mechi ndio wakapata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme raha ya mpira hauongopi. Wewe fanya vizuri kokote uliko, nenda kwenye pre-season yako kafanya unachofanya. Lakini watu wakiamua kuja kukupata huku kwenye ligi unapatwa tu. Unaweza ukacheza na mtu mdhaifu ukaonyesha ufundi wako ukajua mimi naweza. Lakini unakuja kwenye ligi. Ligi sio mechi ya muda mfupi. Mzunguko mnacheza msimu mzima. Kwa hiyo kama wewe unajiona uko bora, sisi tutakuona ndani ya msimu mzima uko bora. Ukiwa na matobo watu wataziba. Kwa hiyo mimi siwalaumu kwamba wanafanya nini huko, au siwasifii wala siwalaumu. Kama wanafanya vizuri, si wanajipa moyo kwa wanachokifanya, basi waendelee kufanya kazi yao huko. Ila sisi tuna jambo letu. Sisi kikosi chetu mtakiona kesho saa 1 kamili Rwanda. Hasa hasa maana sio Baka, sio Jobu, hao wote mnawajua. Sisi tunataka wale wageni tuliowasajili msimu huu kesho ndo wanaanza kazi rasmi. Kina Conte kesho ndo wanafanya balaa lao. Naamini kama wataamka salama, Mwenyezi Mungu akiajalia afya njema, tutafurahi na tutaona burudani, tutapata cha kusimulia zaidi.
Lakini wekundu wa Msimbazi nao wameshawapania. Amesikika mchezaji mmoja Mohamed Bajaber kutokea pale Kenya aliyejiunga na Simba Sports Club ameshawapania, anasema anaitamani dabi au Young Africans anawatamani.
Unajua mchezaji akiwa anazungumzia dabi, unajua dabi ndio inawapa watu maisha ya Tanzania. Sio mzawa, sio mgeni. Akifanya vizuri ndio inampa maisha. Kwa hiyo amekuja Tanzania, tunamkaribisha. Wao wamezoea dabi yao ya mashemeji, sisi huku tunaambia watoto wa Kariakoo tunamkaribisha. Aje karibu sana. Kwa kuwa anaitaka Yanga, aombe uzima. Ameikuta Yanga na ataiona Yanga, sio mbali. Apambane huko aliko ili aweze kupata nafasi mpaka siku ya dabi aje kucheza. Maana anaweza akaongea alafu asipate nafasi kwenye kikosi cha Simba, kaikosa dabi, atakuwa amecheza jukwani. Tunataka afanye hicho anachokifanya, apate nafasi kwa kocha wake, aaminiwe, aje kucheza mechi ya dabi. Si hatumziwii kucheza dabi, si yuko Simba. Wenzake wengi wameitaka dabi na wameangukia pua wakiwa Simba. Kwa hiyo tunamkaribisha, karibu Dar es Salaam, karibu aikute dabi. Kabisa.
Na sio tu kwa wekundu wa Msimbazi, lakini pia Azam Football Club baada ya kupoteza mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania kwa goli 2-0, Zaka za kazi amesikika na akisema anawataka Young Africans. Naona mnazidi kuwatamanisha watu kwenye ligi, wanawataka nyie.
Ndio ujue ukubwa sasa huo. Yaani Yanga huwa anaonyesha maradhi ya timu. Hakufichi. Yanga anakuonyesha maradhi ya timu, nenda kayatibie maradhi yako haya. Sasa yeye kafungwa na JKT, ni timu ndogo ambazo yeye kaizidi sana, sio kidogo. Kaizidi kiuchumi, kiquality ya wachezaji amewazidi. Lakini amefungwa. Alichezea mechi, alicheza wapi? Alicheza nyumbani, alienda ugenini. Azam mechi yake aliyofungwa. Kafungwa Chamazi au kafungwa kwa meneja Samuel?
Bakia amefungwa. Mchezo wa Arusha kule kwenye pre-season walipoenda kuiweka.
Kwa hiyo amefungwa. Sawa, kama kafungwa, mimi sidhani kama amefungwa ndo amepoteza ubora wake Azam.
Pigwa neutral ground.
Okay. Hawezi kuwa dhaifu tena. Yaani kafungwa lakini hawezi kushuka thamani yake kwamba Azam ni kwa JKT mkubwa. Bado mkubwa, ila mpira una matokeo yake. Yaani wewe huwezi ukategemea linakupata tu jambo, ila ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo Azam kama kafungwa ndo anaonyeshwa matobo inatakiwa yazibe. Kwa hiyo sasa kilichobaki arudi kwenye pichi, aendelee kufanya mazoezi vizuri, aboreshe, aliangalie nilikosea wapi ili arekebishe matokeo mechi nyingine asije kupata matokeo hayo, kwa sababu Yanga ukimfuata kwa majaribio utafeli. Yeye atakufumua kadiri anavyoona yeye sawa. Sasa wasiseme tu tunaitaka Yanga, wanaitaka Yanga kwenye nyakati gani? Anaitaka Yanga kwa majaribio au anaitaka Yanga kwenye mashindano? Sisi tupo muda wote, na ndio maana tuliwaambia hata ndugu zetu wakitaka Simba Day watuite, sisi tunaenda kucheza nao, na sisi tunawaita Yanga Day, kwa sababu wao si wakubwa. Tunataka tuonyeshane ukubwa, maana wasipate tabu ya kumwalika mtu huko wakapoteza gharama nyingi, wakati sisi tupo. Sisi wenyewe tunaweza kukuonyesha matatizo yako na tukayatibu wenyewe.
Kwa hiyo hata Azam kwenye kutuhitaji kwake inawezekana kuna ngao ya jamii, kuna ligi, kuna Yanga, kuna ile Azam nini sijui wenyewe. Pia sisi kwa wakihitaji tunawaruhusu kuleta mwaliko, tutakwenda. Hatuogopi. Si wanataka waone uzuri wetu? Waje tu, si watuletee barua. Si tunaenda tunakichafua vizuri tu. Haina shida.